Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Leo timu ya wananchi naizungumzia Yanga watakuwa dimbani pale Kambarage, azungumzia uwanja nyumbani wa Mwadui, mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na kikosi hali yake iko vizuri ama wako vizuri kwa mujibu wa ripoti ambayo nimeipokea kutokea pale mkoani Shinyanga. Majira ya saa 10 kamili za jioni mchezo huo utakuwa moja kwa moja pia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ni kuhakikishia kwamba utayapata matangazo ya moja kwa moja. Sasa swali ni kwamba leo ni kina nani ambao wanaenda kuanza katika kikosi hicho cha kwanza, huku Saido Ntibazonkiza au Said Ntibazonkiza ni miongoni mwa wachezaji ambao walisafiri na kikosi au walisafiri na Yanga hadi pale mkoani Shinyanga. Sasa je, ataanza hii leo au ikoje? Taarifa zikoje? Basi nikwambie mimi nitakufahamisha na kukufafanulia zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa kila mmoja ambaye tayari ameshakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa pamoja tuweze kufahamishana mengi zaidi. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram, unaweza kutufuata hapo, au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Real Boy Eva, andika REALBOYEVA, inasomeka Real Boy Eva, unaiunganisha tu itakuwa ni mpango mzima. Sasa ni kwenye taarifa moja kwa moja, leo Yanga watakuwa dimbani majira ya saa 10 kamili za jioni, na kwa mujibu wa Cedric Kaze amesema kwamba kila mchezo au michezo mitatu hii iliyosalia kabla ya kuweza kumaliza mzunguko wa kwanza, watahakikisha alama 9 zote wanazikusanya au wanaondoka na alama zote 9 kwenye michezo mitatu ambayo imesalia kwa ajili ya kuweza kukamilisha mzunguko wa kwanza. Kikosi cha Yanga chini ya Cedric Kaze, kwa mujibu wa ripoti ambayo nimeipokea ni kwamba wachezaji wote wako vizuri na wachezaji wote wamefanya mazoezi ya mwisho siku ya jana, na hivyo maandalizi yalikwenda vizuri kwa ajili ya kuweza sasa kukipiga kwa siku ya leo. Lakini taarifa njema ni kuhusiana na Saido Ntibazonkiza au Said Ntibazonkiza, ni miongoni mwa wachezaji ambaye amesafiri na kikosi cha Yanga na yupo mkoani Shinyanga, au ni miongoni mwa wachezaji wale 24 wa kikosi cha Yanga ambao walijumuishwa kwenda pale mkoani Shinyanga. Lakini taarifa zinaeleza kutokea pale mkoani Shinyanga ni kwamba Saido Ntibazonkiza hatakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitakuwa kinaikabili Mwadui kwenye mchezo wa siku hii ya leo, na hii ni kutokana na kanuni na taratibu za usajili, na badala yake Saido Ntibazonkiza ataanza kuitumikia Yanga kwenye mchezo utakaofuata ambao Yanga watacheza katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta pale jijini Arusha, ambapo kwa taarifa nilizonazo Yanga wameamua kuweza kuhamisha michezo yao iliyosalia katika uwanja huo, watakuwa wakiutumia kama uwanja wa nyumbani. Hivyo Saido Ntibazonkiza atakuwa tayari sasa kuweza kuanza kuitumikia Yanga kwa sababu mchezo utapigwa siku ya tarehe 19 na dirisha la usajili linafunguliwa tarehe 15. Kwa hiyo atakuwa tayari ameshakwisha kukidhi masharti au vigezo vya kuanza kuitumikia Yanga. Kwa hiyo watu walikuwa wanauliza kuhusiana na Saidi Ntibazonkiza kwa nini amekuwa safarini. Ni hivyo kwamba ameunganishwa au amejumuishwa kwa sababu ya michezo ambayo Yanga wataicheza kabla ya kuweza kumaliza mzunguko wa kwanza, na mchezo utakaofuata baada ya kumalizana na Mwadui utakuwa ni mchezo dhidi yao na Dodoma Jiji, ambapo Dodoma Jiji watasafiri badala ya kwenda jijini Dar es Salaam au badala ya kucheza Dar es Salaam, mchezo utapigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa jijini pale jijini Arusha. Na baada ya hapo mchezo utakaofuata, au kama ratiba itakuwa hivyo, mchezo utakaofuata watacheza dhidi yao na Ihefu, ambayo pia hali yao ni dhoofu ile hali. Sasa kwa tathmini kwa jinsi ambavyo tumeitazama Yanga kwenye mchezo uliopita dhidi yao na Ruvu Shooting, kwa namna ambavyo Cedric Kaze aliingia au kwa namna ambavyo kikosi alichokipanga Cedric Kaze kwenye mchezo uliopita. Je, leo kutakuwa na mabadiliko kwa kiasi gani au tutarajie kuweza kuona nini katika mchezo huu wa siku ya leo? Kikosi ambacho kilicheza mchezo uliopita, nikukumbushe, golini alianza Metacha Mnata, lakini mabeki walikuwa ni Kibwana Shomari pamoja na Asini Mustafa huku pembeni, lakini katikati Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto walisimama vizuri katika eneo la beki wa katikati, lakini viungo alikuwa ni Mukoko Tonombe Ticha, yeye pamoja na Faisali Salum alihakikisha kwamba eneo la katikati limedhibitiwa vizuri, lakini pembeni alikuwa anacheza Deusi Kaseke pamoja wakati mwingine Yakuba Son, lakini Tuisila Kisinda alikuwa akicheza pembeni. Yani kuna muda Yakuba alikuwa akiswichi anakuwa kama winga, lakini kuna muda anarudi katikati pamoja na Michael Sarpong. Lakini wachezaji wa akiba alikuwepo Faruku Shikalo, Paul Godfrey Boxer, Saidi Juma maarufu kama Saidi Juma Makapu, lakini alikuwepo Gift Mauya kwa maana ya Zawadi Mauya, Haruna Niyonzima, Farid Musa, Ditram Nchimbi. Hao ndio wachezaji ambao wao walikuwa wakisubiria kwa maana ya kwamba walikuwa ni wachezaji wa akiba, na kikosi hicho kilifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Hii leo sasa Cedric Kaze anaingia na mbinu gani au ataanza na mbinu gani, lakini pia ni kina nani ambao wanaweza kuweza kupata nafasi, na pengine kwa jinsi ambavyo viwanja vya mikoani unajua tofauti na wakicheza hapa jijini Dar es Salaam, uwanja na mazingira ya uwanja yalivyo. Kwa hiyo pia mwalimu anaweza kuangalia kwa jinsi mazingira yalivyo, anaweza kuweza kubadilika pia au kuweza kubadilisha baadhi ya wachezaji katika kikosi hicho. Tusubiri tuone, mchezo utapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Voice Kitaa TV itakuletea matangazo ya moja kwa moja ya mchezo huo kutokea pale mkoani Shinyanga, Shy Town wenyewe wanaita, na Yanga wamepania kuweza kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu kwenye mchezo wa siku ya leo. Asante kwa Veronica Luvanda kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Kama wewe ni mgeni pia karibu sana kwenye familia hii kubwa ya Voice Kitaa TV, Veronica Luvanda. Lakini Mbwana Hamad Mbwana anasema kwamba tunataka mtusajilie wafungaji, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini big up kwa sawa Musa Joseph, big up sana kwako, licha ya kwamba ambacho umekiandika hapa, haya nikikuchukulia sheria hapa tunaona wabaya. Lakini pia big up kwa Morrison Charles kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia wow, Brenda Gwembe, welcome back, karibu sana tena Voice Kitaa TV, na wakaribishe na wengine, sijui ulipotelea wapi. Lakini pia big up kwa Zeruna Mwanajimba, balozi na mwanafamilia mkubwa sana wa Voice Kitaa TV. 10 kamili hapa matangazo ya moja kwa moja. Upi mtazamo wako? Yanga watakuwa wageni mbele ya Mwadui ambao watakuwa wenyeji katika uwanja wao wa nyumbani. Kukumbusha uweze kujiunga pia kwa kusubscribe.
Wape salamu.